Wapenzi watazamaji, ninawasalimu hamjambo. Karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media. Mimi nafahamika kama Mr. Eagle Ezra, niko pelako sikio niweze kukumegea yale ambayo yanaendelea na kujiri katika taifa lako la Kenya. Wapenzi watazamaji, vita vya Rigathi Gachagua naye Rais William Ruto haviendi kukoma sasa hivi, na watu ambao tutaumia ni wananchi ambao tuna expect tuweza kupewa maendeleo na serikali hii, licha kwamba wengine wetu hatukuweza kupigia serikali hii kura, but kipindi ambapo rais ameweza kuingia mamlakani huwa anapeana maendeleo kuelekea kwa Wakenya wote, irrespective ni nani ambaye aliweza kumchagua. But sasa viongozi hao wawili wakiendelea kubishana, wakiendelea kuvutana ni nani ambaye yuko na ubabe, wananchi ndio tutaumia na tutaweza kupata maendeleo, because tunajua kwamba ng'ombe wawili wakipigana kwenye zizi, kitu ambacho kinaumia ni nyasi. And let's assume that hawa viongozi wawili wao ndio hawa wanyama ambao wanapigana na sisi ndio nyasi, tutaumia. Mbona nazungumza hivyo wapenzi watazamaji? Vita vya Rigathi Gachagua inaonekana kwamba vinazidi kupanuka kila kukicha. Sasa hivi ripoti imeweza kutolewa kwamba naibu rais Rigathi Gachagua aliweza kuacha kukunywa hata chai, hata kikombe cha sharubati, hata kikombe cha juisi upande wa Statehouse, kwa kile ambacho ameweza kuhofia anaweza katiliwa sumu kwenye chai, kwenye sharubati, kwenye juisi, kwenye uji, maybe kama wanaunda uji upande wa Statehouse. So kipindi chochote ambacho unaona Rigathi Gachagua upande wa Statehouse, maybe aende na maji ambayo yameweza kuwekwa ndani ya chupa. Hawezi akakunywa maybe chai, hawezi akanywa uji, hawezi akanywa juice, hawezi akanywa sharubati. Hayo maneno yameweza kufichuliwa hii leo na waziri mmoja. Wapenzi watazamaji, hichi cha Rigathi Gachagua kuweza kususia chai, uji, sharubati, juisi upande wa Statehouse kinakuja saa chache tu baada ya Edwin Sifuna kuweza kusema kwamba hawezi akapanda ndege hapa nchini endapo hapata kuwa na mtu yeyote ama kiongozi yeyote wa muungano wa Kenya Kwanza, kwa sababu hata yeye wameanza kuhofia maisha yao. Ndege yoyote ambaye ataenda kuabiri lazima pawe na politician wa muungano wa Kenya Kwanza kutoka chama cha UDA. Ndio maybe hasara ikitokea itokee kutoka Azimio na itokee kutoka UDA. Baada ya Rigathi Gachagua kuonekana kwamba hataweza kusitisha mchakato wake wa kuweza kuunite Mlima Kenya pamoja na kuweza kucampaign for one man one vote one shilling, wapenzi watazamaji, Moses Kuria, waziri wa utumishi wa umma, ameweza kujitokeza na kuweza kuachia maswali 10 kuelekea kwa Rigathi Gachagua ambayo ameweza kuomba apewe majibu. Endapo Rigathi Gachagua ataweza kumjibu yale maswali 10, Moses Kuria ameweza kuhapa kwamba ataenda kuresign kutoka kwa chama, kutoka kwa wizara yake ya utumishi wa umma, kisha aweze kuungana na Rigathi Gachagua alafu waanze kupiga siasa za mwaka 2027. Maswali 10 including mbona Rigathi Gachagua ameweza kususia kukunywa chai, sharubati, uji, juisi upande wa Statehouse. Na maneno haya ya Rigathi Gachagua kuweza kususia kukunywa chai yanakuja siku mbili peke yake baada ya siku ya Ijumaa, Rigathi akiwa upande wa Nairobi aliweza kuambia wafuasi wake hivi: kuna kitu najua kinaendelea ndani ya serikali na sitaki kusema. Ninaweza nikaelekeza wafuasi wangu kuelekea mahala fulani, Na wakaweza kunifuata na kunisikiliza. Akaweza kuambia wanamlima Kenya pamoja na wafuasi wake kote nchini kwamba anaendelea kuanalyze before 2027 atawapea mwelekeo. Ni kitu gani hichi ambacho Gachagua anakijua hataki kusema? Na sasa hivi Bwana Moses Kuria ameweza kuachia maswali 10 including mbona Gachagua ameweza kuacha kukunywa chai upande wa Statehouse. Maswali haya yameweza kutundikwa na vituo vya habari hapa nchini. Mimi sipiki. Moses Kuria akaweza kuuliza hivi swali namba 1. Kuria aliweza kumuuliza Gachagua mbona wakielekea katika uchaguzi wa mwaka 2022 Gachagua aliweza kukataa kwamba Mlima Kenya isiwe na chama chao kimoja ili waweze kuungana na chama cha William Ruto cha UDA waweze kuunda serikali. Na sasa hivi baada ya wao kuweza kushinda uchaguzi, mbona anataka Mlima Kenya iweze kukua na chama chao? Huyu ni Moses Kuria anauliza swali la kwanza hivi. Kipindi cha uchaguzi wa mwaka 2022 Mlima Kenya walikuwa wanataka waweze kuwa na chama chao. Akakataa, akasema kwamba wawe na chama kimoja cha kitaifa cha UDA. Wameweza kushinda uchaguzi. Mbona sasa hivi anataka aweze kukua na chama cha Mlima Kenya peke yake? Hilo ndilo swali la kwanza ambalo Moses Kuria ameweza kumuuliza Riggy G na anataka majibu. Endapo Gachagua ataweza kumpea majibu, wataungana na yeye. Swali namba 2, ladies and gentlemen. Moses Kuria akaweza kuuliza hivi: mbona Rigathi Gachagua kipindi ambapo Rais William Ruto alikuwa anafanya uteuzi wa mawaziri wa serikali yake ya Kenya Kwanza, Gachagua alikuwa anachochea William Ruto asimchague kama waziri eti kwa sababu Bwana Moses Kuria anagonga maji. I think mnaelewa kile ambacho nasema kwamba Moses Kuria anagonga maji, jinsi ambavyo Uhuru Kenyatta anagonga maji. Moses Kuria ndiye ameweza kuandika hivi: mbona Gachagua aliweza kuchochea na kuweza kumdanganya William Ruto asije akamchagua kama waziri eti kwa sababu anakunywa pombe. Jinsi ambavyo alikuwa anasema eti kwamba Uhuru Kenyatta anakunywa pombe. Uhuru Kenyatta mwenye anataka sasa hivi waweze kuungana pamoja. Hilo ndilo swali la pili ambalo Moses Kuria anataka majibu. Mbona alikuwa anachochea yeye asije akachaguliwa kwa sababu alikuwa anakunywa pombe? Swali namba 3. Kuria akaweza kuuliza Gachagua hivi: mbona Gachagua alikuwa anataka William Ruto amfute kazi kutoka kwa Wizara ya Biashara mwaka 2023, lakini kwa bahati nzuri William Ruto akaweza kumtoa katika Wizara ya Biashara akamchukua katika Wizara ya Utumishi wa Umma. But as per me, Mr. Eagle Ezra, mchambuzi wa siasa, Gachagua hakuweza kuhusika kivyovyote katika Moses Kuria kuweza kuondolewa kwenye cheo chake cha Wizara ya Utumishi, yani Wizara ya Biashara, akaweza kuchukuliwa katika Wizara ya Utumishi wa Umma. Kitu ambacho kiliweza kuchochea Moses Kuria akaweza kuondolewa katika ile Wizara ya Biashara ni kutokana na cheche za maneno ambazo alikuwa na post kwenye mitandao ya kijamii akielekeza kwa Raila Odinga mwenye wakati huo alikuwa anaandaa maandamano. Do you remember last year June, Moses Kuria posted that Raila Odinga will die on June 21st, tarehe 21 Juni, na aweze kuzikwa tarehe 27 Juni. Si mnakumbuka akisema hivyo? Si maneno yangu yanayo napika. Kipindi ambapo waziri wa biashara wa Marekani ambaye ni Katherine Tai alipoweza kukuja hapa nchini, alikataa kabisa aweze akapatana na Moses Kuria waweze kuzungumza biashara. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya chapisho ambazo alikuwa anachapisha za kuweza kuchochea taifa la Kenya. I'm very sure hicho ndicho kiliweza kuchochea Gachagua akaweza kuondolewa, yani Moses Kuria akaweza kuondolewa pale because Moses Kuria Hangeweza kuingia kwenye meetings ama mikutano ya mazungumzo ya biashara na mataifa haya makubwa makubwa, kipindi ambapo yeye anatoa cheche za uchochezi katika taifa lake. Swali namba 4, Bwana Gachagua akaweza kuulizwa hivi na Moses Kuria, mbona tangia mwaka 2022 walipoweza kushinda uchaguzi wa kiti cha urais na wakaweza kuunda serikali, Gachagua alikuwa anataka uteuzi mwingi wa mawaziri wa principal secretaries uweze kuelekezwa upande wa Mlima Kenya, na baada ya ule uteuzi sasa kuweza kukamilika, mawaziri wameweza kuteuliwa, PS wameweza kuteuliwa, CAS wameweza kuteuliwa. Sasa hivi Gachagua anawataka wale watu wote ambao waliweza kuchaguliwa mawaziri, PS, CAS waweze kuandamana nyuma yake ili waweze kukataa hii serikali ya William Ruto. Hilo ndilo swali la nne ambalo anataka. Mbona Gachagua baada ya uteuzi kuweza kukamilika anataka wale watu wote ambao waliweza kuchaguliwa kutoka upande wa Mlima Kenya wakuwe nyuma yake, kisha waanze kupinga serikali ya Bwana Ruto. Swali la tano, Moses Kuria akaweza kuuliza hivi, mbona kipindi viongozi wote walioko katika serikali ya Kenya Kwanza wanafanya kazi masaa 24 chini ya 7 including William Ruto, yeye hafanyi kazi yoyote isipokuwa tu kupiga siasa? So according to Moses Kuria, anasema kwamba viongozi wote ambao wako ndani ya serikali ya Kenya Kwanza wanafanya kazi including William Ruto. Sijui wanafanya kazi gani kuweza kuliendeleza taifa la Kenya, but anasema kwamba Rigathi Gachagua hafanyi kazi yoyote, ila tu kitu ambacho anakifanya ni kupiga siasa za kutenganisha taifa la Kenya. Swali la sita ambalo Moses Kuria ameweza kumuuliza Rigathi Gachagua ni hivi, mbona hajawahi toka ama mbona hajawahi piga siasa nje ya Mlima Kenya, angalau aweze kuelekea maeneo kama vile Busia, maeneo kama vile Kisii, Nyanza, Coast pamoja na mambo mengine, aweze kusema kwamba anataka kuwaunganisha. Mbona anataka kuweza kutenganisha jamii ya Wakikuyu kutoka kwa jamaa zingine ama kutoka kwa kabila zingine 41 ambazo zimeweza kuungana na William Ruto? Huyu ni Moses Kuria ameweza kuuliza hivyo, mbona Rigathi Gachagua anataka kuweza kutenganisha jamii ya Gikuyu kutoka kwa serikali? Swali la saba, Gachagua anauliza hivi, yaani Moses Kuria anauliza hivi, kuniradhi, 90% ya viongozi wote kutoka upande wa Mlima Kenya walioweza kupigiwa kura na wananchi pamoja na walioweza kuteuliwa naye William Samoei Arap Ruto kama mawaziri, kama PS public wanaitwa principal secretaries pamoja na CAS, 90% ya hao viongozi wote wameweza kupingana na yeye. Hawataki mambo na one man one vote one shilling, hawataki mambo na Mount Kenya unity. Moses Kuria akaweza kuuliza swali hivi, utawezaje kuwaongoza viongozi hawa kutoka upande wa Mlima Kenya ambao 90% ya waliochaguliwa na walioweza kuteuliwa na Bwana Ruto wameweza kupingana na hatua zako za kuunganisha Mlima Kenya pamoja na kuweza kuitisha one man one vote one shilling? Swali la nane, Bwana Moses Kuria akaweza kuuliza hivi, mbona kipindi cha gharama ya maisha ilipokuwa juu, kipindi kile cha maandamano ya Raila Odinga, mbona Gachagua aliweza kumuomba Rais Ruto shilingi bilioni 10 ili kuweza kumuundia William Ruto ground upande wa Mlima Kenya? Na kipindi ambapo William Ruto aliweza kukataa kumpea Riggy G shilingi milioni, yani bilioni 10, akaanza kuincite Mount Kenya against Ruto. Unasikia? So Moses Kuria anasema hivi, Gachagua aliweza kuomba William Ruto 10 good billion ili aende awaonge Mlima Kenya wasiandamane, wasimuheckle, wasimkatae, wasipingane na serikali ya Bwana Ruto.
But kipindi ambapo William Ruto aliweza kukataa kupea Riggy G shilingi bilioni 10, Riggy G akaanza kuincite Mlima Kenya waweze kumchukia William Ruto. Swali la 9, hili sasa ndilo important. Moses Kuria akaweza kuuliza hivi, mbona Rigathi Gachagua ameweza kukataa kukunywa chai upande wa Statehouse? Mbona Rigathi Gachagua ameweza kukataa kunywa chai, kunywa uji, kunywa sharubati upande wa Statehouse kwa kuweza kuhofia kwamba huenda akaweza kutiliwa sumu kwenye kinywaji? Moses Kuria akaweza kumuuliza swali lingine alipoweza kuongezea kwa hilo ambalo aliweza kumuuliza Gachagua mbona aliweza kukataa kunywa chai. Akaweza kumuuliza hivi, wewe umekataa kukunywa chai upande wa Statehouse, wewe ni naibu rais, vilevile wewe ni msaidizi wa Rais William Ruto. Wakati mwingine huwa unaandaa vikao vya mawaziri, yani cabinet meetings. How do you want the cabinet secretaries to trust you and take a cup of tea at your house in Karen, kipindi ambapo wewe mwenyewe umeweza kukataa kunywa chai upande wa Statehouse? Mambo yamechemuka. Moses Kuria anataka jibu. Swali la 10 na la mwisho, Moses Kuria anauliza Gachagua hivi, assume Mount Kenya wameweza kukusikiliza, umeweza kukua kingpin wa Mlima Kenya na watu wote, kura zote kutoka upande wa Mlima Kenya wamekuwa nyuma yako, wewe ndio kingpin, wewe ndio kusema. Utawapeleka wapi baada ya wao kuweza kuungana na wewe? Utawapeleka wapi? Je, utagombea kiti cha urais mwaka 2027? Na endapo utaenda kugombea kiti cha urais 2027, hayo ni kulingana na Moses Kuria. I'm just reporting what Moses Kuria said. Ni maeneo gani mtaenda kuungana pamoja? Je, mtaenda kuungana na Western? Mtaenda kuungana na Nyanza? Mtaenda kuungana na Coast? Mtaenda kuungana na Ukambani ili muweze kuunda serikali? Hayo ndio maswali 10 ambayo Moses Kuria ameweza kuuliza. Na waambie wapenzi watazamaji, ni wakati tu tunapea hii serikali ya Kenya Kwanza kila mmoja aweze kuenda pande zake. And trust me, Gachagua will be on the ballot 2027. Kama Moses Kuria ameweza kusema eti kwamba Gachagua aliweza kususia kunywa chai upande wa Statehouse, ni kitu gani ambacho kitakuconfuse uweze kukubali kwamba Moses Kuria nao yani Rigathi Gachagua nao atakubali kupanda ndege ya serikali endapo wataenda kumpea? Because nimeweza kuona gazeti fulani hapa hivi likisema kwamba William Ruto ameweza kupeana shilingi bilioni 2 waweze kumnunulia Rigathi Gachagua ndege yake personal yenye atakuwa anafanyia ziara zake, maybe akitaka kutembea Mlima Kenya, akitaka kutembea Nyanza, akitaka kutembea Coastal, atakuwa anaitumia. Vile vile atakuwa anatumia ndege hiyo kwenye ziara ya serikali. Ni kitu gani ambacho kitakufanya uweze kuamini kwamba Gachagua ataenda kupanda ile ndege? Kama haya ndiyo mambo ambayo yameweza kuanza ndani ya serikali. But ladies and gentlemen, why do you think Rigathi Gachagua could reject and refuse a cup of tea in Statehouse? Mahala ambapo panaaminika, mahala ambapo Rais Ruto na yeye anapata kikombe kile cha chai, viongozi wote wa serikali wanapata kikombe kile cha chai. Hicho ndicho tunataka tuweze kuangazia, lakini kabla ya hapo, tafadhali piga subscription, like video. Reason number 1, Rigathi Gachagua alikuwa anataka kuonyesha kwamba he is not comfortable in Kenya Kwanza regime.
Alikuwa anataka kuwaambia kwamba mimi hata kama mnanipea hii chai, mimi si yuko sawa hapa ndani kwa hii serikali, mahala ambapo unapata kwamba bloggers, mahala ambapo unapata kwamba PA, mahala ambapo unapata kwamba cabinet secretary wananitusi. Yeah, Rigathi Gachagua have been seeing Gachagua complaining that Ruto is PA, Farouk Kibet, Ruto is cabinet secretary, the likes of Aden Duale, the likes of Kithure Kindiki, the likes of Murkomen wanamchongoa Rigathi Gachagua. Bloggers akina Itumbi wanamchongoa Rigathi Gachagua. So alikuwa anataka kuambia kwamba mi hata kama mnanipa hii chai si yuko comfortable katika hii serikali, siwezi nikanywa chai mahala ambapo ninachongolewa, mahala ambapo nikikunywa hii chai nikitoka tu kwenda huko nje mtaanza kunisengenya. Reason number 2, ladies and gentlemen, Rigathi Gachagua anahofia maisha yake. I'm just reporting what Moses Kuria has said. Rigathi Gachagua anahofia maisha yake kwa sababu maybe Gachagua ameweza kugundua kwamba wamekosana in real na Rais William Ruto, na kuna msemo ambao unasema kwamba usije ukanywa kikombe cha chai ama maji kwa yule mtu ambaye mmeweza kukosana naye, hauwezi ukajua kile ambacho atakufanyia. So Gachagua ameweza kususia kikombe cha chai upande wa Statehouse akihofia kwamba atafanya nini, anaweza akaekewa ama anaweza akatiliwa sumu kwenye kikombe cha chai. Reason number 3 ni madharau. Gachagua anasema kwamba ndani ya serikali anadharauliwa, kwamba hajasoma, hajui kuvaa. Niliweza kusikiliza akisema jana, hajui kuvaa, wanamwambia kwamba yeye oh, ni mjinga, mambo kama hayo. So Gachagua anaona kwamba anajidharau, anasema kwamba siwezi nikakunywa chai, kikombe cha chai mahala ambapo ninadharauliwa. Kitu cha nne na cha mwisho ambacho Rigathi Gachagua kimeweza kumfanya kususia kunywa chai upande wa Statehouse ni kutokana na mgawanyiko ambao umeweza kushuhudiwa kati ya Rais Ruto na yeye Gachagua mwenyewe. Pande hii imeweza kwenda upande wa Ruto, upande mwingine umeweza kwenda kwa Gachagua. So unapata kwamba jinsi ambavyo umeweza kugawanyika, kuna kutoaminiana. Huyu anamshuku mwenzake na yule anamshuku mwenzake, aswa tangia Ogolla alipoweza kufariki. Viongozi hao wawili ni kana kwamba hawaaminiani. Wapenzi watazamaji, ni kitu gani ambacho kitakudanganya uweze kukubali kwamba serikali hii itakupea maendeleo kipindi ambapo wao wenyewe wameanza kulimana? Serikali yenyewe imeanza kulimana. Moses Kuria ni part of the serikalis, wameanza kulimana. Huh? What is your take? Gachagua anasema, yani Moses Kuria anasema kwamba Gachagua amekuwa akitaka aweze kuondolewa mamlakani. Gachagua anataka kupeleka Mlima Kenya kwa mtoni. Gachagua ameweza kukataa kukunywa chai upande wa Statehouse. What is your take, ladies and gentlemen? Je, utakubaliana na haya maneno ambayo Edwin Sifuna aliweza kusema kwamba hata Azimio wameweza kuogopa kupanda ndege? Hawawezi wakaingia kwenye ndege endapo viongozi wa Kenya Kwanza hawapo pale. Sema nasi na rejea na mingi.